Mmeona sasa? Mmeona sasa? Mmeona kila siku naibiwa mimi tu. Juzi niliibiwa TV. Wiki iliyopita niliibiwa sambufa. Leo mnaniibia simu yangu. Simu yangu nimenunua 160,000 ile pale simu yangu nzuri nzuri. Lakini mimi nishajua mtu alonichukulia. Mimi najua watu mnanionea. Mnanionea sawa, nyinyi nioneeni tu, haina shida, lakini simu yangu nataka. Mimi simu yangu nasikubali, mimi simu yangu nataka. Nyuma sister, mimi najua ndio mimi sister. Nyuma dada. Odi. Odi. Odi humu ndani, odi. Odi ndani humu. Mimi hapa mimi nataka simu yangu. Kila siku naibiwa mimi tu. Lakini mimi najua kabisa nyinyi ndio mmechukua simu yangu. Nimeenda ndani kwa simu yangu siioni. Na nyinyi ndio kila kitu humu ndani. Mimi nataka simu yangu. Nyinyi mmenichukulia simu yangu. Mimi nataka simu yangu. Mimi nataka simu yangu. Nyinyi mnakaa tu hapa mna kazi kuibewa wanawake wazuri, sura nzuri, kumbe wezi. Nataka simu yangu. Nataka simu yangu.
Kwa hiyo sisi tunakaa na kufuli lako, si ndio?
Ngoja kwanza mwizi kamaliza kuongea.
Hata kama sijamaliza hapa naweza kuongea mpaka asubuhi. Sijamaliza kuongea. Sio kufuli langu, mlango mimi nikitoka ile pale kutoka umefunguliwa. Asubuhi vile chakula changu nimepika, chakula nimepika kikubwa, kimekatwa nusu. Nyinyi ndio mnakaaga hapa.
Udogo.
Udogo utakuwa udongo.
Sasa wewe, sisi hiyo simu yako tuichukue kazi gani?
Kwani simu ukinunua unafanya kazi gani?
Sisi tuna simu zetu, tuna maisha yetu. Kwa hiyo sisi tukikaa hapa nyumbani, tukishinda hapa nyumbani ndio tunafungua mlango wako.
Simu yangu mzuri, najua mmeipenda na mnayo mnamtanigea.
Kwa uzuri gani? Kwa uzuri gani?
Hivyo wewe, ngoja kwanza nimuulize. Hivyo wewe, jiangalie kuanzia chini mpaka juu. Ndala za nyuma umevaa bibi na babu. Leo hii tuchukue simu yako. Tunaipeleka wapi? Babu hatujafunzwa wizi. Upo?
Alafu hata hivyo, kwa nini utuite sisi peke yetu? Kwani sisi ndio wapangaji peke yetu hapa? Eh? Yule kaka mbona hujamwamsha?
Yule blaza mimi namjua ni blaza watu mtulivu, mstaarabu, hana shida na mtu yoyote. Yaani katika mtu mimi nyumbani namkubali yule peke yake, sio nyinyi. Nataka simu yangu.
Shoga unajua ni sasa na sikuagiza.
Hata kama kwa siku mchana nataka simu yangu.
Wewe kamwite. Upo?
Sema tunakaa subiri nikamwite.
Kamwite.
Yule hana shida, mimi najua mnajikosha kosha hapa ili mradi
Nenda
Na kama akikutwa na simu, na kama akikutwa na simu.
simu nani. Yule mimi namjua ni mstaarabu tu. Tena wazuri.
Unaniangalia? We Kizigo. Kizigo.
Oya, oya, oya.
Njoo huku kuna simu imeibiwa.
Tena mwambie afanye haraka.
Oya, sikilizeni, unajua mimi mtishapumzika humo ndani, alafu mnanipiga piga makelele habari ya simu. Msiniletee mambo yenu.
Kwani si uje?
Nije wapi? Mimi nimechukua simu.
Hapa.
Mimi nimechukua simu, mmeniona nimechukua simu.
Wewe umeitwa?
Sasa kwa nini unaanza kusemea kule na wakati wewe ni mpangaji wa nyumba hii?
Nimesikia, mimi niko ndani nimesikia.
Huyu kaka kaibiwa simu na anadai kama sisi tumemwibia. Kwa hiyo nataka na wewe uulizwe, hiyo simu kweli wewe unayo?
Hiyo simu mmeiba nyinyi, sio huyu blaza alichukua kitu chochote.
Wa, sikiliza bana, acheni makelele kelele bana. Wewe mimi nikuchukulia simu yako, mimi nichukue simu yako ya nini?
Wewe una wewe hauna, yaani wewe blaza tena ndani katulia kabisa, najua kabisa wewe ni mstaarabu tu.
Mimi nichukue simu yako ya nini? Nimeletea, alafu sikilizeni niwaambieni, unajua mtu akishapumzika ndani, alafu mnaanza kumletea complain mambo ya simu. Mimi sijachukua simu yenu, umesikia?
Nashangaa.
Sijachukua simu yenu.
Unamshangaa nani? Unamshangaa nani?
Simemsumbua kumtoa ndani.
Acheni mambo yenu nani?
Mimi nawataka hao ndio wamechukua simu yangu. Wewe maelezo na mtu huna.
Fresh mwanangu.
Bibi, huyu kama hajachukua simu, basi baba kajibia mwenyewe.
Fresh. Oa, sema nini? Tulia basi wewe sister.
Kazi nenda kajipekue kwenye hiyo mfuko yako.
Oa. Sema nini? Mimi sijachukua simu ya mtu. Alafu kwanza mimi tabia zako hizo mimi sina. Mimi niko ndani nimetulia, alafu mnanipiga piga makelele, alafu mnaniita habari zenu hizo sitaki kuzisikia tena. Sawa?
Basi wewe huyu unamuogopa. Kwa nini umsemeshe na sisi tunaingia ndani kama usiku wa tano?
Kwa hiyo unamnyenyekea kama mfalme, mwangalie kwanza.
Mimi sio kana muogopa.
Unamwogopa?
Wasichana wazuri maskini ya Mungu, hehe zipo.
Wewe mwenyewe mbaya.
Ehe zipo, mnakuwa wezi wezi, tumebishwa kaa kima, simu yangu naitaka.
Huyo.
Simu yangu mimi naitaka. Na safari na mtaona sasa. Kesho mimi nawasafiria asubuhi. Nenda zangu kwetu Zanzibar, nitakachomfanya mtu kitu hapa. Yaani mtu wa kike na nitoa shipa, mtoto wa kiume na mtoto wa kibendi cha nyuma, na mtanikoma mwakao mimi naondoka naenda na mtajua mimi ninachokifanya. Mimi kesho asubuhi naenda zangu Zanzibar. Haiwezekani tu wazuri kama nyinyi mkawa wezi wezi tu, hata ibu wamuoni. Taibu wamuoni. Taibu wamuoni. Kesho mimi asubuhi naenda zangu Zanzibar, ninachokifanya huko mtajuta, mimi nawaambia. Mtajuta, mimi nawaambia. Mtajuta.
Oa mwanangu, oa. Subiri hapo ngoja. Oa, sikiliza mwana. Unajua nini? Nimesikia habari ya kwenda Zanzibar, sijui nitafanya nini huko.
Hao si wameniibia. Mimi kuzaza mimi kule naenda kuwaloga, naenda kwa nini naenda kuwavimbisha vishipa.
Tulia mwanangu.
Wewe waache wasijifanya wajanja.
Tulia basi nikwambie tulia.
Wewe si umepoteza simu?
Ndio.
Flash, unajua nini?
Eh.
Simu yako hiyo mimi nilichukua, afu kuna mtu nilikuwa nawasiliana naye. Basi fresh, chukua simu yako ya. Lakini nini habari ya Zanzibar kwangu mimi isiwepo au sio? Kama unaenda Zanzibar kuloga watu basi waloga wamefika.
Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video hizi na hakikisha unagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification kila video inapo-uploadiwa.